Siku ya leo Oktoba 16 ni siku nzuri sana pale Usafini. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ni wiki mbili na zaidi mpaka leo Zuchu featuring Diamond Platnumz Litawachoma official video bado imeshika trending namba 1 pale YouTube. Namaanisha kwamba hakuna msanii yoyote ambaye ameweza kuachia ngoma ambayo ikatrend kama ngoma ya Litawachoma ambayo ni ngoma ya Zuchu featuring Diamond Platnumz. So sasa leo naweza nikasema kwamba ni siku nzuri sana pale Usafini kwa sababu Zuchu featuring JoeBoy No Body Official Video imeweza kuachiwa leo bana. Ni dakika chache tu ambapo Zuchu ameweza kuachia hiyo ngoma kwenye chaneli yake ambayo ni official video akiwa ameshirikiana na JoeBoy kutoka nchini Nigeria. Na hiyo ngoma imekuwa produced by Tony na mixing imefanyiwa na Lizer Classic, video shooting amefanya director Kenny kutoka Underzoom Extra, na naweza nikasema kwamba ni bonge ya kichupa ambacho kimefanyika, pia ni bonge ya ngoma. Hii ngoma ina maadhi ya kimahaba ama naweza nikasema maadhi ya kimapenzi. So hii ni bonge ya ngoma, na kama unapenda mziki mzuri basi naamini kwamba unajua Zuchu anafanya mziki mzuri. Sasa imagine Zuchu amekutana na JoeBoy kutoka nchini Nigeria. Naweza nikakwambia hiyo ni bonge ya ngoma, na ngoma yenyewe inaitwa Nobody na imeachiwa ni kichupa ambacho hicho kichupa kama nilivyokuambia awali kwamba amefanya director Kenny, na unaelewa kwamba director Kenny ni mtaalamu sana na ni mtata na ni director ambaye kwa sasa naye pia amekuja juu sana. Lakini tukiangalia historia fupi ya Zuchu tunaweza tukaona kwamba mwanadada Zuchu amejipatia mafanikio makubwa sana kwa muda mchache katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu unaweza nikasema ni ndani ya siku mbili tatu zilizoweza kupita Zuchu ameweza kutajwa katika tuzo za Grammy, ambapo kiukweli kwamba Diamond Platnumz ameweza kukaa kwenye game ndani ya miaka 11 ndipo ameweza kutajwa kwenye Grammy, lakini Zuchu miezi 6 tu aliweza kutoka ameweza kutajwa katika tuzo za Grammy. So tunaamini kwamba Zuchu anafanya mziki mzuri sana, pia tunaamini kwamba management yake na lebo yake inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wasanii wao wanafika mbali, kama ilivyofanya kwa Harmonize, ikafanya kwa Rayvanny, kwa Mbosso, Lavalava na wasanii wengine. So usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapo chini.